Pole. Naomba tupige magoti sisi wasimikwaji. Kunena wa
Haleluya.
kunyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninajua kila tamasha la kumshukuru Mungu kila mwezi wa 6 na 12 huwa mahali hapa wanyama wanachinjwa na vyakula viko vingi sana.
Amina.
Embu usimsikilize Bwana njaa. Amen.
Amen.
Usimsikilize nani Bwana njaa? Unaweza kai control kwa sababu kama iko vizuri, kama iko vizuri it's okay. Amen. Tulimweka mikono askofu, apostle, prophet. Yeye najua ni nabii na mwinjilisti sana. Amen.
Amen.
Hiyo ya apostle ameniachia mimi. Haleluya.
Amina.
Mwaka jana na tuliweza kumpatia na leseni kwa ajili ya kufanya kazi zote za kiserikali katika jumuiya ya makanisa yetu ya Kipentekosto. Amen.
Amen.
Tukiwa pamoja na Bishop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa bahati mbaya makamu wakati tunafanya huduma hii alikuwa amekosa kabisa nafasi na ikawa imemwekea ugumu kipindi kile, lakini pia kuna utaratibu kwa unaendelea kwa ajili ya masuala ya katiba ya kanisa hili ambalo ni kanisa la Roho Mtakatifu kwa mataifa yote.
Yote.
Hata wiki mbili zilizopita tulikuwa tumekaa naye kuweza kufuatilia kule Dodoma makamilisho ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo ambalo kwa ufupi tu nataka nilizungumze. Mungu alinipa unabii kwa ajili ya kanisa na viongozi kwamba tunapotenda hili tendo si tendo tu la kienyeji, hii ni serikali ya kanisa. Amen.
Amina.
Kanisa aliwezi enda bila kuwa na askofu mkuu, makamu. Amen.
Amen.
Kanisa aliwezi kwenda bila kuwa na mweka hazina mkuu. Amen.
Amen.
Katibu. Amen.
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 Najua kutakuja wasaidizi mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hizi ni zile key za mwanzoni ambazo zimo ndani ya mfumo wa katiba ya kanisa hili. Nadhani wanalifahamu ni kanisa la Roho Mtakatifu kwa mataifa yote.
Yote.
Jambo moja kwa ufupi ambalo Mungu aliniambia, misingi mitatu, tutaandika hizi point tu afu tunaomba. Kwamba Mungu anataka afanye kitu kikubwa ndani ya hili kanisa, lakini kuna misingi mitatu minne ambayo msipoizingatia tutakuwa watu wa kuwafundisha watu shule ya Biblia hapa na kuwatunukia vyeti sawa sawa. Tutakuwa watu wa kuwavika kola watu mahali hapa sawa sawa na kuwekea mikono na kumwaga mafuta juu yao sawa sawa, lakini nafika mahali yale mafuta hayafanyi kazi. Hii inakuwa kama ule wakati Yeremia ameacha kuifanya kazi ya Mungu, alafu akaenda katika nyika akamwambia Mungu, mbona umekuwa kama kijito cha kidanganyacho mbele zangu? Uliniahidi kwamba nikikutumikia mambo yatakuwa shwari. Sasa mbona umekuwa kama kijito kisichoponya? Bwana akampa jibu, ukirejea nami nitakurejea. Maana ilifika mahali aliacha nafasi ya huduma yake, akamwambia ukirejea ndani ya kusudi. Sababu kila aliyeitwa kapewa kusudi. Ili kusudi ni la kitaifa, sio la ili kanisa peke yake hapa. Ili kusudi lenu watatu la kitaifa. Amen.
Na serikali
Na serikali na jumuiya makanisa yote ya Kikristo ikiwa na Pentekosto.
ya Pentecost.
Amen.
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 Inapohitajika lazima muwepo. Kosa ni kitu ambacho Mungu awape hekima zaidi, lakini pia mpende kujifunza kupitia mifumo mingine ya makanisa mbalimbali, jinsi gani wanafanya ule utendaji kazi wao, ili iweze kuwasaidia nyinyi, ili kanisa litoke ndani ya hali ya kienyeji. Narudia tena, litoke katika mfumo wa nini? Wa kienyeji, twende mfumo wa kitaifa na kimataifa. Amen. Kienyeji tunaita local church, sawa sawa, lakini kitaifa, kimataifa, hiyo ndo nafasi ilipo. Amen. Amen. Msingi wa kwanza kabisa ni maisha ya utakatifu. Sizungumzii utakatifu wa kutofanya dhambi ya uzinzi, ulevi. Ninazungumzia utakatifu kwanza wa kuwa na mawazo ambayo thabiti kulingana na maono ya hili kanisa. Amen.
Mawazo yasiyo na chachu ndani ya nini? Ili kanisa. Lakini la pili, Timotheo akaambiwa katika nyumba kubwa. Ngoja nisome mahali hapo kwa sababu ndio kifungu ambacho Bwana ananiambia nikisome, kwa sababu ili tunaweka serikali. Si ndivyo watu wa Mungu? Si tunaweka serikali watu wa Mungu? Na niruhusu niongee haya mambo. Sababu hatuwezi kusimika watu hivi. Jamani, kuna pilau hapa, kuna mbuzi zimechinjwa zaidi ya 2. Haleluya. Amen. Siongei mza, mimi sijakunywa chai asubuhi. Sisi familia yetu huwa Jumapili hatunywagi chai asubuhi. Ndio nature ya familia yangu na watoto wangu wote. Nyenza ananifahamu. Siku hizi nimekuwa tu nimeanza kunenepa kwa sababu ya utu uzima. Haleluya. Lakini nilikuwa mwembamba zaidi ya huyo Nabii Nyenza, huyo Askofu Nyenza. Sawa sawa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili. Amen. Timotheo wa pili sura ya pili mstari ule wa 19. Hii ni misingi ambayo inazungumza. Biblia inasema hivi, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili 10 na ngapi? Inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara imesimama yenye mihuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na auache uovu. Biblia inasema ya kwamba kanisa limejengwa juu ya misingi ya huduma kuu mbili. Lakini Agano Jipya kanisa limejengwa juu ya msingi ya huduma kuu tatu. Huduma ya kwanza ni ile msingi wa manabii, Agano la Kale. Na huduma ya pili ni ule msingi wa mitume. Na huduma ya tatu Yesu, ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 10 inasema tena akachagua wengine 70. Hawa walikuwa ni wainjilisti. Sababu Agano la Kale palikuwa na huduma tatu: huduma ya kikuhani, huduma ya kiualimu na huduma ya kinabii. Lakini Agano Jipya Yesu ndio maana alisimika huduma mbili tu ambazo Agano la Kale zilikuwa hazitambuliki vile. Agano la Kale nabii alifahamika kama mwinjilisti, lakini hakuwa furu mwinjilisti. Agano la Kale Musa hakuwa nabii, alikuwa furu mtume. Maana Mungu alimwambia Haruni atakuwa nabii kwako. Hello. Mtume ni yule ambaye anachimba msingi na kisha anaweka msingi. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Nabii ni yule anayetengeneza ramani ya msingi pamoja na nguzo, na kisha anaelekeza jinsi ile ramani ijengwe katika ule msingi na ile jengo. Naongea mambo madogo, sijui njaa mbaya, yani mimi nachukiaga sana kipepo cha njaa. Yaani mnakiheshimu kweli hiko. Sisi kazi yetu la kufunga ili, haleluya. Amen. Macho, haleluya. Kwa hiyo nabii kazi yake kubwa ndio mtengeneza nini? Yule ni architecture. Architecture kazi yake ni mchora ramani. Mkandarasi sawa sawa. Anachora map ya ramani na vifaa na material ambazo zitajenga lile nini? Jengo. Amen. Ndio maana jengo haliwezi kuwa na map bila nabii. Nabii ni kama vile katibu ambaye tumemchagua hapa. Kazi yake kuratibu mambo. Ndio maana lazima awe yuko anajua kusoma na kuandika. Sawa sawa. Amen. Mweka hazina lazima ajue hesabu za kutosha. Kugawanya, kutoa, kujumuisha. Amen. Hallelujah. Hapa bookkeeping na commerce imekaa. Demanding, supply, consumer, hallelujah. Credit, debit, hallelujah. Marketing, sawa sawa. Ni vitu ambavyo lazima vifanyike kwa sababu haya mambo sio ya duniani, ni mambo ya kanisani. Yuda alikuwa katika nafasi ya weka hazina. Sawa sawa. Petro alikuwa katibu, mratibu wa mambo. Soma Biblia kwa makini utamuelewa. Watu hawamuelewi jamani. Petro alikuwa mratibu wa nini? Wa mambo. Mambo yalikuwa hayaendi bila Petro. Hakuwa kelele, ni nafasi yake ya uratibu wa mambo. Lakini maaskofu wanapata urahisi au wakiwepo. Na naomba Mungu, yani ikiwezekana kabla mwezi wa 7 kuisha, ili kanisa liwe na hata desk table ya kompyuta ya kanisa. Haya makofi ya wachoyo. Unajua Nyenza wakati anakuja pale na magoti juu, mimi nilikuwa najua anapokea nini leo. Amen. Kwa sababu huyu ni mtoto wangu, katika watoto ambao the best son. Hata akileta ujinga namsugua na atalia na atanirudia kwenye miguu na makamasi yake.
This young boy. Kwa nini boy? Mungu amesema anatumia vijana. Kijana sio mvi. Kijana bado una nguvu. Naweza nikawa na mvi lakini bado na nguvu. Haleluya. Simnipigie jamani makofi jamani. Askofu. Wanadhani kwa sababu tunaanza kutoka hivi kwa wazee. Kwa tunapokwenda kuweka mikono hilo, tuelewe msingi. Amesema msingi ya Mungu imesimama.
Yes.
Kwanza kwa maana yake jengo haliwezi simama bila msingi. Hii nyinyi ni msingi ndani ya kanisa. Sawa sawa. Jengo haliwezi simama nini? Msingi. Na kazi mojawapo ya uongozi wenu ni kuweza kufanya kazi kwa pamoja na askofu mkuu kuweka misingi ya hii huduma ya Roho Mtakatifu kwa makanisa yote, ikiwa edikota mahali hapa Kibamba, Hondogo, kwa Kongwa, kituo cha Chadema. Sawa sawa. They want to know. Kuna watoto wamekuja hapa leo ndio niwaambia mje mbarikiwe. Haleluya. Na kuna watu wamesema watakuwa wanakuja hapa kufunguliwa. Sawa sawa. Amen. Sisi wiki mbili zilizopita tulikabidhiwa leseni ya international. Tukienda ubalozi wa Marekani hatuombi visa kama wengine. Tukitoa leseni yangu na kitambulisho, mimi na mke wangu. Mke wangu alikuwa full ordained international kutoka headquarter Marekani. Mimi nikawa full license kutoka Marekani. Now milango iko wazi. Wakati Nyenza anaongea ni kama vile alikuwa na mama tarehe 13 anatakiwa apae ndege, ana kongamano kubwa Ghana, Ghana, Ghana. Tarehe 13 ya mwezi huu unaingia kesho kutwa. Tarehe 23 ya mwezi huu wa 7 nimeandaa kongamano na apostle mkubwa wa Mungu pale Kisumu pamoja na rafiki yangu mdogo wangu Apostle Victor Tabane kutoka South Africa. Kisumu kubwa. Kwa tarehe 23 napanda ndege, siendi na basi wala gari langu. Mama anapanda ndege, haende na basi, haende na gari lake.
Makofi kwa ajili ya Apostle.
Na hizo huduma zote tumeandaa makongamano makubwa. Mama kongamano la wanawake international kule Ghana. Ana mama yake anamlea vizuri Mghana. Mpaka amemwambia nitafutie binti nabii Tanzania kama wewe. Lakini kizungu kidogo kipande ili mwanae aoe. Haya makofi mnapiga. Ina maana unajua baba yenu ni wa uongo eh? Mimi nathibitisha unajua baba yenu alafu mnapiga makofi ya njaa kama hayo. Mtawachapa mabao. Hivi wanaelewa?
Hawaelewi.
Eh? Mimi nimekaa nawe kwa mimi Nyenza tunapiga mimi story na wewe. Mimi mambo ya kanisa, washirika wako, hata washirika wangu wako tupiga story sisi. Sababu sisi tunajuana. Tukifika madhabahuni na naliunganisha dish, alafu nikaona kama sijaona clear na chomeka gema kwa Nyenza pale, ninaona watoto wake. Alafu na chambua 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 naondoka zangu. Baba akamwambia no, mimi sinaga story na Nyenza, hata nikiwaga pale kwa sipigi story za washirika. Tunaongea mambo yetu. Sipigi story ya kanisa, tunaongea mambo ya kiutu uzima.
Yes.
Amen. Sasa leo nikamwangalia Nyenza. Jana nilikuwa na baba zangu wadogo kule Chalinze, wakasema Titus na kaka zangu wawili wakasema we mtu umechukua roho ya kaka yetu ambaye ni Paul Joseph Dumi ametajwa hapa leo. Na wakati Nyenza anaongea nikasema my goodness, kuna kitu kinatembea kwa sababu jana kwa mara ya kwanza tangu mzee amefariki miaka 6 tulililizi vitu vyake kwenye madhabahu aliyeanza kijijini kwao Chalinze Gwata. Na Bwana akasema kwa kuwa mmelilizi mbingu iko wazi sasa. Na tulizuia mbingu mpaka mlilizi vitu vya huyu mzee kazi iende. Moja hapo zikiwa kora tulishalilizi hapa mwaka jana. Amen. Msingi wa kwanza, Bwana awajua walio. Kitabu cha Wakorintho wa pili wa kwanza 3:11 inasema msingi mwingine hakuna mtu awezaye isipokuwa ni msingi wa injili ya nani? Ya Kristo. Kwa kama viongozi, Yesu ndio center, ndio namba moja katika vinywa vyenu.
Yes.
Unapomtaja Yesu, pesa ameumba yeye, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Amen.
Bwana nani huyo? Na vitu vyote vijazavyo, mimi siwafichi. Nyenza mwanangu ananielewa. Mimi revo ya umaskini Mungu alishanitoaga zamani sana. Revo ya kulilia chakula, pesa, Bwana alishaondoaga zamani sana. Na hivi ninavyokuambia mwezi huu kuna gari mpya inaingia. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Fanikago itakuwa ya watoto kwenda nao shuleni na sokoni. Haleluya. Baba, nakuombea afya yako, Mungu anaenda kuimarisha
Hallelujah.
kwa kiwango.
Yes.
Mama, naomba umwandalie mzee dayati mzuri ile ya Kinyaru. Kama sio Mnyaru, naomba kwenda kwa mama wa kizee wa Kinyaru koro wa kufundisha dayati za wazee kama hao. Amen. Haleluya. Kuna neema kwenu. Muhuri wa Efeso nasema ile 4:30. Anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu, maana katika yeye mmepigwa muhuri mpaka siku ya ukombozi.
Yes.
Haumwezi tembea na ukombozi wa kukomboa kanisa pasipo kwanza msingi wa neno la Kristo, lakini pili Roho Mtakatifu. Petro aliwaambia wanafunzi walinung'unika kuhusu huduma ya mjane ya kila siku ya mezani ya msosi. Wakasema hatuwezi acha kazi ya kusoma neno, kuomba na kuhudumia watu tukakaa mezani. Akasema chagueni watu 7 waaminifu kwanza, wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa neno, alafu utawekea mikono wao na kuwakabidhi pesa waendelee kuhudumia wajane na yatima. Kumbe Yesu alipopaa mbinguni aliacha huduma ya wajane na yatima. Kwa kazi yenu nyinyi sio tu ya kiroho, ni kazi ya kudili na mahitaji ya kiroho na kimwili ndani ya kanisa.
Yes.
Kanisa haliwezi enda mbali na neno. Neno haliwezi neno, maneno matupu hayavunji nini?
Mfupa.
Amen. Mungu akainue nguvu ya uchumi kwanza ili kanisa. This is my prayer. Ndio maombi yangu leo basofu. Ainue nguvu ya uchumi ili kanisa. Na nyinyi Bwana apatie maono kama wana wa Isaka, vile vichwa 200 ambavyo vilikuwa na uwezo wa kufikiri vikapata wazo la kujua kanisa hili lijengweje, mfadhili anatokea wapi, pesa zije kivipi, mawe yaje vipi, miamba ije vipi. Mungu awape roho ya wana wa Isaka wenye kutambua nyakati na majira ya kila kitu ambacho kinahitajika kitendeke juu ya hili kanisa. Yarodosando Reto saradakata. Hii sio ya mchezo, hii ni nzito sana, hii ni nzito sana. Maana nasema ile 20 kwenye nyumba kubwa hakuna vyombo tu vya udongo na vya mti na vya mimea, bali vingine vina heshima, vingine havina nini? Heshima. Maana yake ndani ya kanisa kuna level ya uongozi. Kuna wengine ni udongo. Usiudharau udongo. Wewe ngoja wakati wa mvua uone umuhimu wa udongo. Ngoja wakati wa ujenzi uone umuhimu wa udongo. Usidharau mti, ngoja wakati wa mvua utaona heshima ya mti. Usidharau nyasi, ngoja wakati wa mvua nyasi za kale zimechakaa juu ya paa nyumba yako kule Iringa au kule Chalinze, utaujua umuhimu wa nyasi mpya kuwezeka juu ya paa. Ratose rete hunter. Naongea na mtu. Kwa hivyo hamwezi mkawa sawa. Lakini amesema wale level ya juu, amesema mkijitakasa na kujitenga nitawafanya kuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema kimetakaswa. Sasa kuna level ya majukumu, unakuwa chombo cha heshima ambacho unafanya kila kazi njema. Haleluya. Watumishi tutokeni kwenu. Rado shando rete sabaha rado si.
Naomba tusimame.
Naomba tusimame wote. Chakula kipo kingi, watu wa Mungu. Watoto wangu muona wale pale hawajakula kitu. Nilipita tu kwa baba yetu pale. Mama yuko hapa, tumepita kwa baba leo pale dukani, tukamwambia mzee tupatie yogurt. Watoto wasije wakafa pale na nani wasuze tu tumbo. Na mzee akatupatia yogurt. Kanyeni. Amen. Hebu vunja chupa. Baba, uwepo huu ulishashuka na watumishi wako tangu mwaka jana mahali hapa. Yeah. Lakini lazima Baba Mwanyeza afungue chupa. Haleluya. Au kisu. Reto sando rete si rete kuja bahata. Baba, kama Samueli alipovunja chupa mbele ya macho ya Sauli, mbele ya macho ya Daudi, au kasema Bwana kukuchagua wewe kuwa mkuu juu ya watu wake, uwaongoze, uwatetee na uwalinde. Baba, tumevunja chupa hii, tunaachia neema yako, hekima za kiaskofu, Maana uaskofu Baba ni mvi za ndani ya roho. Maana umesema kichwa chenye mvi kina hekima. Maana uaskofu Mungu atuangalii tu mvi za nje, tunaangalia hekima ya ndani yenye kuweza kuwa na uzoefu na ujuzi wa kuingia ndani ya kila hitaji la mtu, kila shida, kila tatizo, na kifua kikubwa cha kuzibeba siri ya hili kanisa Rodosanda, bila kutawanya, bila kutapanya, bila kuharibu. Yesu, jaze hekima baba huyu, jaze maarifa, na zaidi akampende mkewe. Maana umesema askofu sifa ya kwanza awe mume wa mke mmoja, watoto wake wana ushuhuda, asiwe mtu mwenye kupenda mvinyo, ulevi, anasa, upendeleo, asiwe mpendeleo, kupendelea wengine, asiwe mbaguzi, awe tayari wakati unayefaa na usiofaa kwa ajili ya kuhudumia wale ambao wako chini yake. Neema yako ishuke, neema yako ishuke, neema yako ishuke, neema yako ishuke, neema yako ishuke. Tamkeni maneno watu wa Mungu. Rado sora dakalabaka.
Baba, katika jina la Yesu tunamweka wakfu mtumishi wako ambaye amekubali mafuta ya kazi njema ya uaskofu kwa ajili ya kanisa kubwa la Roho Mtakatifu kwa mataifa yote.
Rado korabashanda. Rado sia bahataradaha. Reto zeretekaje. Yes, irimika redeso.
Naona hekima inapenya ndani ya mishipa.
Yes, iridikanda.
Naona baraka zinapenya ndani yake.
Yes, iridikuje.
Naona uzima unapenya ndani yake.
Yes, iridireta.
Shetani hautakuwa na mtu huyu, maana anakwenda kuwa balozi wa kazi ya Mungu kwa ajili ya kazi kubwa iliyoko mbele yake.
Yes. Yes. Yes.
Mafuta haya yakawa ni ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya busara ya kumshauri vyema askofu mkuu, kwa ajili ya mambo makubwa, kwa ajili ya mambo mazito, kwa ajili ya kulifikia taifa la Tanzania, kuyafikia mataifa ya Afrika na hata mabara ya Ulaya.
Yes. Ndio. Ikarabashanda. Radosi, yes. Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Baba, tunamweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Thank you. Yes.
Amen.
Baba, tunamweka mafuta mratibu huyu kwa ajili ya kanisa lako. Mungu, ulitiwe hekima kwa vijana, neema yako isipungue juu ya maisha yake. Zaidi ile roho ya wana wa Isaka ikawe juu yake, ile roho ya Yusufu aliporatibu uchumi wa nchi ya Misri na ulimwengu mzima, na akaweza kuuza mazao kwa miaka 7 ya njaa hakupungukiwa, akaweza fundisha wa Misri kuhifadhi vyakula vya kwao vya biashara, maji, mimea, majengo yale ya piramidi yaliyojengwa kwa kuhifadhi vyakula. Akaweza simamia mfalme, mawaziri redosanda. Hiyo hekima ikapate kuwa juu ya kijana huyu.
Baba,
Roho ile ya wana wa Isaka iridikonda, ujuzi na hekima nyingi, maarifa na ufahamu, mipangilio redosando royasi.
roho ya fahamu na maarifa, kupambanua kwa kila jambo kwende kwake, akapambanue vizuri, fahamishe yajayo, mpe akili njema bora kuliko chochote, ili apate kuifanya kazi yako.
Mpe kupambanua, mpe kupambanua, mpe kupambanua. Redosendo redoha redosi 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 redokujemi radosi didika.
Neema yako Bwana imfunike.
Kwa moyo na kuthabiti katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, mweka hazina huyu. Baba, mpe maarifa ya juu zaidi, ujuzi ambao malango ya kuzima hautaweza zuia, uaminifu ambao hujawahi kuzima haitaweza kuzuia. Na leo tunaomba ile roho ya utajiri ikapate kuwa juu yake, maana hii nafasi kwa watu wenye moyo wa umaskini ni ngumu kwao, bali mpe moyo wa utajiri. Zinapoingia hata matrillion, zillions of money, Mungu ndani ya moyo wake asitikiswe wala kutikisika.
Baba, ninaomba neema yako, ninaomba nuru yako kwake, na ikiwa kuna chochote
Ridikushemihutiabaha redosendo rodoka, ukamjaze pia mvuto wa fedha na uchumi, ukamvike yedorodosanaradisi ruduze redeharadasi.
kikashindwe maishani mwake Bwana, ninaomba mpe vazi jipya e Bwana, mpe akili mpya, Ufahamu
Majira haya
Rado sandara bakororia sende.
mpya, e Bwana, fungue macho yake yaone
Ni wewe uliweka,
Reno uzemijedi.
namna shughuli ilivyo kubwa na vile ambavyo, e Bwana,
ni wewe ulipangilia maisha yao.
Thank you, Jesus.
Basi Bwana, tumie
utamsaidia kwa kila hali. Ninaomba
Thank you, Jesus.
wa moyo, wa moyo na wa nguvu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
umvike uweza wako, nguvu zako, na aketi sawasawa kwenye kiti chake.
Amen.
Amen.
Mnaweza mkainuka. Karibu baba katika ofisi kubwa. Bwana anauisha mwili wako. Kuna roho za mauti zimeondolewa kabisa. Mimi moja ya kitu ambacho waga sina mashaka, Yesu alinifufua zaidi ya mara tatu. Ya kwanza nilikufa zaidi ya masaa 46. Ushuhuda wangu huko Mikocheni Hospital kwa Dr. Kariuki pale. Ushuhuda mzito 95. Na Bwana aliponifufua niambia nimekupatia roho ya kufufua. Mke wangu mwaka 2022 pale Kilimanjaro alimwekea sumu. Wakataka wamuondoe. Niliomba zaidi ya masaa 4 nikasema Mungu, mke wangu hataondoka. Neema ile nifufua nikafufue. Na huyu mke wangu namuona pale Bwana akamuinua. Na hii neema mama, neema hii ambayo Mungu amempa baba amekuwa nayo, lakini mama yangu ndio aliyeniombea nikafufuka. Bwana akakuiushe. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Hera dosa.